Alright, ladies and gentlemen, guys kwa sisters, leo tunapoa kiumbea umbea zaidi. Yani tunapoa kiumbea umbea zaidi. Kuna makubwa yametokea kitaiko na mimi kama father of six babies nafanya kama kuweza kukudropishia hapa kupitia screen ya phone yako. Sasa nadhani unamjua Juma Lokole. Yes, ni moja kati ya mtangazaji mkubwa kupitia chombo kimoja cha habari. Sasa mwamba ameatimba huko Insta. Kuna mshikaji ambaye amemvamia, huyo mshikaji ambaye amemvamia jamaa amejiacha kwenye SMS ile kinoma noma, I mean upande wa DM, then end of the day jamaa akaja kuvujisha mkeka wote wa SMS huu hapa. Oh god damn it. So bad man. Sasa hili ilikuwa ni vuguvugu kati ya watu wawili, kati ya mshikaji ambaye anaondoka kwa jina la Suti Bega. Nimejaribu kuweza kucheki profile yake, ni moja kati ya mshikaji ambaye ana deal katika issue nzima ya kuweza kuwadesignia baadhi ya watu maarufu mavazi aina ya suti. Sasa kuna hizi DM ambazo zimeweza kuvuja kupitia mtandao wa Instagram na nikaziona katika baadhi ya page maarufu maarufu zikiwa zina sangarai sangarai, lakini pia ukiachana na upande huo kuna baadhi ya comedian ambao wametolea kama jokes kuhusiana na issue nzima ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Mnyamwezi Suti Bega na huyu wa kumuita Juma Lokole. Ai, ambapo kwa kupitia masaa machache nimemuona mtu kama Mr. Mwanya ameposti kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema hivi kabisa, mtoto wa kiume una vitrako vilaini, then akaweka emoji ya kuchoka, alafu akaweka emoji kama amenuna hivi ile kinoma, alafu akaendelea kwa kusema hivi, sasa si bora na wewe ungezaliwa Mwajuma Nyaugoko au Tatu Kiuno au Mwanaidi Keshepo Mshumaa. Akamaliza kwa kusema wauni. Hizi DM zimevuja baada ya huyu wa kumuita Suti Bega kuweza kuzivujisha kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, then akaunganisha na hii hapa caption ambayo ilikuwa inasema hivi: nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, sio kwa sababu sikuwa na cha kusema, bali kwa sababu nilichagua amani badala ya malumbano. Nilikataa kubishana, nilikataa kuingizwa kwenye vijembe ambavyo havina tija, lakini leo naona ni wakati wa kusema machache kwa upole, lakini kwa msimamo. Kuna mtu mmoja kaka J alitaka nimkaze kipindi ambacho nilikuwa na yule anayejifanya shoga yake. Nilichagua kumpuuza na hapo ndipo mambo mengi yalianza kubadilika. Unashangaa mbona anaumia sana juu ya mimi kuachana, kumbe roho inamuuma, mtoto anautaka. Na zile video zako za kalio chafu, akaweka emoji ya kufurahi. Mimi ni mtu wa msimamo, jeshi la mtu mmoja. Nimejifunza kutegemea nguvu zangu na siogopi kuanza sifuri. Nikitamani jambo nalifanikisha kwa wakati ninaotaka mwenyewe kwa uwezo wa Mungu. Na ukubali ukweli wa maisha yangu. Sina mali, sina vitu vya kuonesha, lakini nina utu na moyo safi na sina shobo za kijinga. Huu ndio umaskini wangu na siwezi kuuficha. Ndio maana najiuliza, kwani kuna ulazima wa kuwa maadui kila mnapoachana? Mimi na baadhi ya waliokuwa maex wangu hatujawahi kuwa maadui. Badala yake tumeendelea kuongea na kuheshimiana, kwa sababu najua maisha ya mwanadamu ni safari fupi sana. Anaendelea kwa kusema hivi, nimejifunza kubakiza hazina ya maneno, lakini safari hii nashangaa watu hawawezi kufanya jambo bila kumzungumzia Suti Bega ambaye hana muda na tayari ana mahusiano yake. Nilishaamua kutazama mema ya mtu, ndiyo maana sijaongea mabaya wala kumpiga mtu vijembe, na muheshimu yeye pamoja na familia yake. Kuhusu biashara ya aliyekuwa mama mkwe wangu, leo sitazungumza sana, nitakaa kimya kwa sababu najua mwisho wa siku mitandao haitatupa suluhu, inaweza hata kuleta shida kwenye biashara hiyo. Ukweli upo, faida zake anazijua na hali yake ya kifedha inatosha kusema yote kwa leo. Kuna siku nitakuja kueleza kwa kina, si kwa chuki, bali kwa kuweka rekodi sawa. Kwa sasa naendelea kutazama mbele na kujijenga kwa utulivu. Maisha hayampimi mtu mwenye kelele, bali kwa uthabiti wake wa kukaa kimya. Nitakuja tena suni kwa amani, si kwa kelele. Akaweka hashtag wapenda makiki za kijinga badala ya kufanya kazi. Then katika hii hapa post nikaona kama bigi kabisa katika issue nzima biashara, Mnyamwezi kabisa Aristote akaja kucomment akasema hivi, umefanya usingizi ukate, akaweka emoji za kulia then emoji ya ngedere, alafu akasema hivi, sijui niseme kitu au basi. Naomba tuwekane sawa kwa jinsi ambavyo inaonekana, huyu mshikaji alikuwa anamdate bidada ambaye alikuwa na ushoga na Juma Lokole. Usije ukachanganya hapo mambo yakaonekana ni meusi. That's it ladies and gentlemen, ndani ya WHO leo tumekuletea umbea wa moto moto. Tutakuletea zote ambazo zinazidi kuweza kuhappen kwa kitaa hiki hapa. Masela na umbea, yeah, ni kama chai na andazi. Poa.